Unazungumzaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ilikuwa tamu. Ilikuwa tamu kupitiliza.
Ndio.
Maana imetupa gap la pointi 9 kutoka kwetu sisi na Makoronchika. Tuna gap la pointi 9.
Ndio.
Hii ni njia sahihi ya ushindi ya ubingwa tayari.
Kutoka kwenye mechi ya leo umepata matokeo mazuri, lakini weekend ijayo uko na simu wako, mpinzani wako
Makoronchika tunawaita. Makoronchika waliko huko wanawaza, wanajua kabisa.
Unazungumzaje mechi ya tarehe 20?
Ndio maana wanahamasishana wasiende uwanjani tarehe 20. Na nasikia wameshaandika barua mechi iahirishwe, kila haiahirishwi ng'o. Tunataka tuwakande. Siku hiyo kocha wao jana kwenye mechi kule Singida alikaa dakika zaidi ya 20 uwanjani. Kwenye mechi yetu atakaa masaa 3 na akitoka hapo ni airport mabegi tamkuta kule. Tunamfukuza kazi. Tunamfukuza kazi. Sisi ndio Yanga.
Kuna taarifa zimetoka Young Africans ni wamefungiwa kusajili. Baada ya mwisho wa msimu huu mmezuiliwa kusajili. Unaizungumziaje ile sakata kwanza la usajili?
Kikosi tulicho nacho kwanza sisi hata tusajili miaka 4 kitachukua ubingwa bila wasiwasi. Tuna kikosi imara, ni vijana sio madingi kama Makoronchika. Tuna vijana. Wao wazuie wadhibiti miaka 5, waweke limit miaka 5. Hapo naye achukua ubingwa ndani ya nchi hii. Watufungie miaka 5 bila kusajili, hapo naye atagusa kombe kwenye nchi hii. Tofauti na Yanga, tunaua. Sikiliza. Tutawamaliza.
Kuna hii taarifa imetoka pia, Beno Kakolanya hajaonekana kwenye mchezo wa leo. Hayupo, amekimbia. Si ndio?
Aliogopa goli 10.
Aliogopa?
Aliogopa goli 10.
Kwa hiyo
ana akili sana yule, mjanja. Mjanja.
Leo mmeshinda goli 3.
Naam.
Kwa hiyo unamaanisha angekuwepo Beno ingekuwa zaidi ya goli 3.
Zingekuwa zaidi ya goli 3. Amejitahidi sana huyo bwana huyo. Wampe zawadi. Wampe zawadi aliyedaka. Ni Benedicto yule. Wampe zawadi.
Simba, sisi kama watu wa Mwanza tunasema hivi, Simba tunawaita makoronchika. Kuanzia leo wanaitwa makoronchika. Simba wanaitwa makoronchika. Tunawakaribisha tarehe ngapi? Tarehe 20. Kama kawaida zetu ni ngapi? 5. Hiyo hapo.
Ndio.
Hapa duniani timu mbili za kushangilia ni timu hizi mbili, Yanga, Man City. Unashangaa hata ukishindia maji unanenepa bro. Hata ukishangilia maji unanenepa. Yanga kuna timu mbili za kushabikia, Yanga, Man City. Hata ukishindia maji unanenepa bro. Uliza timu mbili, Yanga, Man City.
Kwa hiyo kuona washauri vipi mashabiki wa Simba? Wahamie Yanga au maana nasikia wameanza kususa. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wamesema kwamba hiyo tarehe 20 ni msuso day.
Blaza, wasususe ni goli 5. 5. Yanga inapiga pass kama Man City. Ndio maana shangilia timu mbili, Yanga, Man City, unanenepa hata kama ukishindia maji.
Unarudia?
Unanenepa. Pale pale bro. Goli 5 wanaliwa. Goli 5.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa COK TV, hapa hivi ni katika dimba la CCM Kirumba. Hao ni mashabiki kibao wa CCM Kirumba hapa wa Young Africans. Kama unavyowasikia wanasema hiyo tarehe 20 ni msuso day. Ikiwa katika hapa dimba la CCM Kirumba, mimi presenter wa COK TV naitwa Kulasa Junior. Ukipenda kuniita, wanapenda watu wengi wa michezo wananiita D the Penalty Shooter.